Haijawahi kutokea klabu yoyote Tanzania wachezaji 18 kwa wakati mmoja kuitwa national team. Zile kubwa haijawahi kutokea, ni rekodi nyingine. Kaandikeni, hii ni rekodi. Yani iwe very clear, hii ni record brothers. Wachezaji 18 wanakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa.
Yes, hii ni JAhctive TV. Karibu tena mwana familia wa chaneli hii katika taarifa mbalimbali ambazo bado tunaendelea kuzisogeza kwako, lakini hakikisha unakuwa mwanafamilia kwa kugusa alama nyekundu na uweze kusubscribe channel hii ambayo itakupa wewe fursa ya kuweza kuchangia, lakini kutoa maoni yako, kuhabarika, kuburudika na kuelimika na mafunzo na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kuziweka kupitia channel yetu ya JAhctive TV. Na ili uwe miongoni basi mwa wale ambao comment yako na maoni yako yatasomwa live kupitia channel yetu. Bana, kama tunavyofahamu kwamba kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Jumapili ya tarehe 28 ya mwezi huu kitashuka dimbani kwenye mchezo wa kuwania kufuzu CHAN 2023 dhidi ya Uganda The Cranes. Na kuelekea katika mchezo huo, tunafahamu kabisa kocha mkuu wa timu ya Taifa Stars Kim Poulsen aliita wachezaji kuingia kambini kwa ajili ya maandalizi basi kuelekea katika mchezo huo, huku pia ikionekana nyota wengi wametoka ndani ya kikosi cha Simba, jambo ambalo lilimpelekea CEO ama mtendaji mkuu wa klabu hiyo Babra Gonzalez kuposti picha akionyesha kujivunia wachezaji wengi wa klabu ya Simba kuitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, huku akikiri kwamba ukubwa wa Simba ndio ambao umepelekea nyota wengi zaidi kuweza kuchukuliwa kutoka katika kikosi hicho. Sasa suala hili limemuibua Haji Manara, msemaji wa klabu ya Yanga, naye akaliita swala hili kama ni ushamba mara baada ya CEO wa Simba kuposti hivyo na kusema kwamba klabu ya Simba ni kubwa na ndio maana imeweza kutoa mastaa wengi kweli kweli kwenda kulitumikia taifa katika mchezo wa kufuzu CHAN Jumapili ya tarehe 28 dhidi ya Uganda The Cranes. Katika hili, kupitia ukurasa wake rasmi wa mtandao wa kijamii wa Instagram, msemaji wa klabu ya Young Africans Haji Manara ameibuka na kuandika mengi kweli kweli, na hii ikawa tena ni vita ya msemaji wa klabu ya Yanga pamoja na CEO wa klabu ya Simba. Manara katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram ameandika, kuna vitu unapokuwa kiongozi hupaswi kusema, inaleta ukakasi na ni ushamba. Usimba na Uyanga kwenye timu ya taifa ni sumu kubwa kwenye maendeleo ya hii timu. Tumekuwa tunaleta utimu hadi kwenye national team na imetugharimu kwa muda mrefu mno. Mengine tuwaachie washabiki oyaoya wa mtaani ambao kwao kila kitu ni kutambiana tu, lakini unapokuwa kiongozi kuna vitu hupaswi hata kuvifikiria. Last game wachezaji wengi waliocheza Taifa Stars walitoka Yanga na hatukuona kiongozi yoyote wa klabu hiyo akitamba kwa hilo cause wanapokuwa pale wote wanakuwa wawakilishi wa nchi. Timu yenyewe haipati mashabiki wengi wa kuisapoti uwanjani, kisha kiongozi mwenyewe wa klabu unaleta ushabiki kisa wachezaji wa timu yako wengi wamechaguliwa. Utajisikiaje kuona mchezaji wa timu yako akizomewa uwanjani na shabiki wa klabu nyingine? Na hilo utakuwa hujasababisha wewe kwa kuandika ujinga kama huo. Ni ile basi tu, mengine hatutaki kusema. Katika hao 9 kuna wengine hata game moja hawajacheza msimu huu. Inashangaza hata imekuwaje waitwe kwenye hiyo timu. NB Manara akiandika, je, tukubaliane kuwa tarehe 13 iliyofungwa na kina Mayele ni timu ya taifa? Hicho ndicho amekiandika Haji Manara kupitia mtandao wake wa kijamii wa Instagram, akijibizana na CEO Babra Gonzalez ambaye naye pia alionekana basi kufurahia na kujiproud kutokana na wachezaji wengi wa kikosi cha Simba kuitwa kwenye timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, akijivunia kwamba ukubwa wa Simba na uwezo wake pamoja na umaradufu wa kushiriki kunako michuano mbalimbali mikubwa ndio ambao umefanya wachezaji wengi kuonekana na kuweza kuitwa kunako kikosi cha Taifa Stars. Lakini sakata hili halikuishia hapo. Mara baada ya Haji Manara kuandika vile, alijitokeza Jemedari Saidi Kazumari kwenye mtandao wake naye wa kijamii wa Instagram akaposti clip iliyokuwa inamuonesha Haji Manara kipindi akiwa ni msemaji wa Simba Sports Club, majivuno ambayo alikuwa akiyatoa mara baada ya wachezaji wengi wa Simba kuitwa kunako kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars na wachezaji wengine wa kimataifa kuitwa kwenye timu zao za kimataifa. Jemedari Said bin Kazumari akiandika TBT ya kibabe sana, Kutoka kwa aliyekuwa mjumbe wa kamati ya hamasa ya Taifa Stars na afisa habari wa Simba Sports Club. NB ya Jemedari Said ameandika mshamba hasa, sasa sijui ni nani oya oya hasa ni yupi. Hicho ndicho alikiandika wakati pia akiposti clip ya Haji Manara ambayo ilisikika Haji Manara akitamba kwamba wachezaji nyota 18 wa klabu ya Simba wameitwa kuzitumikia timu zao za taifa, akisema ni rekodi na akitaka waandishi wakaiandike ni rekodi ambayo haijawahi kutokea, wachezaji wengi kweli kweli 18 kuitwa kuzitumikia timu zao za taifa kutoka kwenye kikosi ama timu moja. Hii ni sehemu ya sauti na mazungumzo ya Haji Manara wakati akiwa wekundu wa Msimbazi Simba, na hiki ndicho ambacho alikizungumza kikiwa kimepostiwa pia na Jemedari Said bin Kazumari.
Tunajua kwamba tuna wachezaji 18 wanakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, 10 kutokea Tanzania, 8 kutokea nje ya nchi akiwemo Luis Miquissone. Wengi wanaondoka leo, wengine kesho kwa ajili ya majukumu ya timu ya taifa. Na hii ni senior national teams. Mind you, sio za channel, ni timu kubwa. Haijawahi kutokea klabu yoyote Tanzania wachezaji 18 kwa wakati mmoja kuitwa national team. Zile kubwa haijawahi kutokea, ni rekodi nyingine. Kaandikeni, hii ni rekodi. Yaani iwe very clear, hii ni record brothers. Wachezaji 18 wanakwenda kwenye majukumu ya timu ya taifa, lakini bado kuna wachezaji wengine karibu 11 watajiunga na timu Jumamosi kwa ajili ya mazoezi. Mechi yetu inayofuata tutawataarifu. Ilipangwa tarehe 2, lakini tunajaribu kuona, unajua tunacheza national team hapa tarehe 30 na Libya. Kwa hiyo unaona 30, 31, tarehe 1, tarehe 2. Yaani kitu ambacho kidogo. Kwa hiyo tunaona tutawaambia kama watatukubalia wenzetu basi tucheze aidha tarehe 3 au 4 katika mechi inayokuja na Vita Club. Bado hatujafuzu kwa ajili ya Champions League, lakini keki tumeishikilia sisi. Yaani iko kwa mikono ya kina Louis. Nafasi ni kubwa ya kufuzu, inshallah tutapambana. Concentration yetu ni Champions League, ligi kuu na FA. Watu wasidhani kwa kuwa tumeconcentrate na Champions League huku tumesahau. Huku ndo tumeshikilia hasa. Na tutarudi kwa kishindo. Yaani huku tuna mechi 5 za mwezi April. Tutakuja kuchukua 15 points. Hatuachi, ishafika kipindi chetu.
E bwana we, maoni yako ni yapi juu ya bato hili ambalo linaendelea? Lakini chanzo ni timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars bado ikionekana inaleta uhasimu kwenye watani wa jadi, na ikionekana pia Haji Manara na CEO Babra Gonzalez wakivaana kwa maneno kuhusiana na sakata la nyota wa Simba na Yanga ambao wameitwa kwenye kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Unalitazama vipi hili? Je, kweli ni ushamba ama vilabu vinapaswa kujivunia nyota wao wakiitwa katika majukumu ya timu za taifa? Shiriki nasi maoni yako hapa, tutayatazama, na ukiwa na swali lolote ama una mchango kuhusiana na hili basi tuandikie, tutaweza kutazama maoni yako hapa. Hakikisha pia umesubscribe channel hii, like na uendelee kushare channel hili na wengine waendelee kuhabarika na taarifa mbalimbali. Hii ni JAhctive TV, tumekuchagua, tutakuhudumia.